One SK News.
Swala la nachangia kwenye nishati. Mheshimiwa Waziri wa Nishati, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, nikuombe sana. Kuna vitu ukifikiria sisi kibiashara unajiuliza, sijui wenzetu wasomi huwa mnafikiriaje. Huku mikoani mmeweka mameneja, mmeweka wakurugenzi, mmeweka sijui wanunuzi, lakini kule ukiungua hata waya kununua mpaka Dar es Salaam. Sasa kule wale mmewaweka wa kazi gani? Kwa nini msigatue madaraka ya mambo yakafanyika mikoani? Kwa sababu kila mkoa una mameneja, una wakurugenzi, una taasisi nzima na magari yamejaa pale, wote wamekaa kusaini manunuzi mpaka yaende Dar es Salaam. Ndio mnasababisha kujaza ula rushwa pale kwenye ofisi yako ya TANESCO. Nikuombe Mheshimiwa Waziri, gatua madaraka haya, mambo mengine vikombe, gurori tununulie mikoani, haya mambo yaende spidi, kwa sababu tuna makusanyo yetu. Rudisha mamlaka mikoani, vinginevyo hatuna sababu ya kuwa na wakurugenzi. Tuwe na kompyuta mbili na mtu wa customer care na mtu wa kuripoti matukio. Ofisi ibaki makao makuu. Kwa nini unarundika watu ambao hawana kazi, wana kazi ya kuandika na kupeleka madokezo hayajibiki? Ndio unasababisha ukiritimba, ubirokrasi hapo. Ukienda TANESCO unaomba transformer moja miezi 6. Mheshimiwa Spika, nilikuwa nashauri sana upande wa TANESCO, kwa kweli lazima pafanyiwe maboresho na muwekeze kwenye zile miradi. Kwa mfano, nakupa mfano wa Geita. Sisi tunapokea umeme kutoka Rusumo, lakini kutoka Rusumo mpaka Mpomvu Geita, mimi sijasomea umeme, hakuna sehemu ya kupoza umeme. Likianguka tawi tu likakata umeme, inatoka Geita yote, Sengerema, Kahama. Sasa wasomi mnaferi wapi eh? Kwa nini msiwe na hotena sana? Tunawaambia hamtusikilizi. Mheshimiwa Waziri, TANOIL ndo haya haya mambo nawaambia ya biashara. Aliyokuwemo kwenye kamati enzi zile, nilikataa mimi TANOIL kuwarundikia hela kwenda kufanya biashara. Tumeweka bilioni 100 kwa mwaka mmoja, zimebaki 25 sijui 30. Halafu nawaona mmezungusha mabati kila siku, kila sehemu, vituo vipya TANOIL mmetu bilioni 25 hasara kwa mwaka mmoja eh? Sasa si afadhali vile vituo muwape private sector wafanye biashara? Mheshimiwa, niwaombe sana serikali, private sector ndo zimeumbwa kwa ajili ya biashara humu kwenye procurement, manunuzi ya afisa, hamtaweza, mtaingia hasara.
Asante Mheshimiwa Msukuma, muda wako umekwisha.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti, asante sana.
One SK News.